Kama ambavyo tumekuwa tukisikiliza swala labda kwamba labda kuna mpira kuna fitna na vitu vya namna hiyo. Naweza nikasema kwamba mpira ni kitu ambacho watu wengi wanakiangalia na ni Watanzania, labda tuseme, naweza kusema kwamba duniani kote mpira ni kitu ambacho kinapendwa sana na watu. Kwa hiyo utakuta kwa sababu kila mtu anakiangalia hicho kitu, basi ni rahisi sana kwa kosa dogo au kubwa kila mtu kuweza kulizungumzia. Kwa hiyo na watu wanapokuwa wanalizungumzia, basi inaonekana kwamba labda ndio fitna yenyewe ipo, au labda ndio watu kutaka kulikuza jambo au kulizungumzia jambo kwa sababu ya ukubwa wa watu ambao wanakuwa na jambo. Kwa sababu kama ukienda labda kuna michezo mingine ya kawaida, inawezekana ikatokea jambo dogo, lakini kwa sababu au kubwa kabisa, lakini watu sio wengi wa kulizungumza kwa sababu ni mchezo ambao labda haupendwi sana. Lakini mpira wa miguu naweza kusema ni mchezo pendwa, ambapo iwapo kama kuna issue fulani inatokea, basi watu wengi wanakuwa wanaizungumzia, na watu wale ambao wanakuwa labda wako positive na hicho kitu watawaita wale wenzao ambao wana negative na hicho kitu kwamba watu fulani wanafanya fitna. Lakini ukienda siku ya mwisho ya siku ni kwamba inawezekana wale ambao wanaonekana wako positive labda wako sahihi, au inawezekana walioko katika negative ndio wako sahihi. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba hiki ni kitu ambacho kinatakiwa mjadala na watu waje na facts. Unaposema kwamba ni fitna, lazima uje na vielelezo vya kujitosheleza au uje na sababu za kujitosheleza ambazo mtu atasema na hii sio fitna, lakini hii ni fairness, ni kwamba mtu analizungumzia swala katika mapana kwa nia tu ya kujenga au katika nia fulani ya kuboresha. Kwa hiyo naweza nikaanzia kwa kusema hivyo.
Mike, unasemaje?
Ya, mimi nadhani hii lugha inaitwa fitna inatokana na mfumo wenyewe.
Maneno ya awali hayo.
Yaani tumejijengea mazingira ya kuruhusu kitu kinaitwa fitna, na hiki kinaanzia kwenye wakati wa utungaji wa sheria zenyewe, yaani kwa maana ya katiba zetu za vilabu, katiba zetu za federation, katiba zetu za vyama vya mikoa na wilaya. Mara nyingi viongozi walioko madarakani wanatunga vipengele ambavyo vitakuja kuwasaidia baadaye katika kupitisha maamuzi yao ambayo wanadhani kwamba katika hali ya kawaida mtu mwenye akili ya kawaida hata yakubali. Kwa hiyo tunatengeneza kipengele ambacho tunaweka pale, alafu tunasema kwamba kipengele hiki tunamtungia fulani. Kwa hiyo katiba nyingi zinazotengenezwa hivi huwa zinatungwa kwa kuangalia malengo yao ya baadaye, sio kwa maendeleo ya mpira, lakini malengo yao kwa ajili ya kwamba kulinda regime iliyoko madarakani. Sasa mara nyingi ndio maana unakuta kunatokea migogoro, kwa sababu wakati wanatengeneza zile katiba wanazipitisha, na kuna bahati mbaya kubwa sana. Nafikiri na ndio mtu mmoja alisema kwa Watanzania, ukitaka kuficha hela usiende ukaficha kwenye godoro, ficha kwenye kitabu, kwa sababu hawapendi kusoma.